Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Mbeya Kwanza ambayo tayari imeshaaga ligi kuu NBC mara baada ya kushuka daraja, ambapo watakuwa katika uwanja wa Songea kuikaribisha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona katika msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba imeweza kumaliza katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 29. Klabu ya soka ya Simba wameweza kushinda michezo 17 mpaka sasa, wamedraw michezo 9. Simba Sports Club amefungwa michezo mitatu na kufunga mabao 41, huku yeye Simba akiruhusu mabao 14. Ana pointi 60 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili na kujihakikishia kwenda kucheza hatua ya mchujo wa mtoano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, mara ya mwisho klabu ya soka ya Simba kukutana na klabu ya soka ya Mbeya Kwanza, basi wamekutana mara moja. Katika hiyo mara moja, klabu ya soka ya Simba walifanikiwa kushinda goli 1-0, goli ambalo lilifungwa dakika ya 83 na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka. Hii ni mchezo wa mwisho kwa Simba ndani ya msimu akiwa na kocha Suleiman Matola, ambapo mpaka sasa Matola ameweza kukiongoza kikosi cha Simba michezo minne, na katika michezo minne ameshinda michezo mitatu, amefungwa mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons. Hakika Matola ni miongoni mwa makocha ambao ameweza kurudisha lile soka biriani katika kikosi cha Simba Sports Club. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha Mbeya Kwanza, embu like video hii kisha tuende sawa. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha Mbeya Kwanza, kupitia kwa kocha mkuu Suleiman Matola ameweza kuthibitisha klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa wachezaji nyota muhimu 11. Hii ni orodha kubwa ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kunako mchezo huu. Kwa hiyo ni pigo kubwa kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu watu wengi huenda wangeweza kupenda kuwaona wachezaji hao wakiwa uwanjani. Sasa tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Aishi Manula ambaye ameweza kupewa mapumziko kujiandaa na pre-season, lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Shomari Salum Kapombe ambaye ana majeraha yanayomweka nje ya uwanja. Mchezaji wa tatu ni Mohamed Hussein Tshabalala ambaye amepewa mapumziko na kikosi cha Simba. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Pascal Serge Wawa ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba, na mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Sadio Kanouté ambaye alipata majeraha, na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chota Chama, the Triple C Mwamba Lusaka, mchezaji ambaye anauguza majeraha ya goti mpaka sasa. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh ambaye anauguza majeraha ya kifundo cha mguu, yani enka. Lakini mchezaji mwingine wa nane ambaye atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo ambaye pia naye pia ana majeraha. Mshambuliaji huyu atakwenda kukosekana. Mchezaji wa tisa ambaye atakwenda kukosekana ni mzee wa kukera Bernard Morrison ambaye uongozi wa Simba uliweza kumpa mapumziko na kurejea nchini kwao Ghana. Lakini mchezaji wa 10 ambaye atakwenda kukosekana ni Rally Bwalya ambaye uongozi wa Simba umeweza kumuuza katika klabu ya Amazulu. Kwa hiyo ni mchezaji wa 10 muhimu ambaye atakwenda kukosekana. Na mchezaji wa mwisho wa 11 ambaye atakwenda kukosekana ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho ni mchezaji muhimu sana kunako kikosi cha Simba kwa sasa. Katika michezo ya Suleiman Matola, michezo minne ambayo tulikuambia hapo awali, mchezaji huyu ameweza kucheza michezo mitatu, na ndani ya michezo mitatu klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kufunga magoli 8, na katika magoli 8 hayo basi ifahamike klabu ya soka ya Simba katika michezo mitatu akiwa na Pape Ousmane Sakho, Sakho ameweza kuhusika katika magoli 7, ni goli moja tu ambalo Sakho hakuhusika, lakini ndani ya magoli 8 ameweza kushinda na kutoa assist katika magoli 7. Huyo ndio Pape Sakho ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa pili, ambapo mchezo wa kwanza alikosekana dhidi ya Kikosi cha Tanzania Prisons na Simba wakapoteza. Sasa anakwenda kukosekana dhidi ya Mbeya Kwanza. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji wao kukosekana. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, klabu ya soka Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.